Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeipa ushindi serikali katika kesi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa, hatua ambayo itampa nafasi waziri wa TAMISEMI kuendelea na mchakato wa kutunga kanuni na kusimamia sheria zote za uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uamuzi wa mahakama imesema pia hatua hiyo inatokana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutokuwa na mamlaka kusimamia uchaguzi huo kwa kuwa bunge bado halijatunga sheria za kuipa mamlaka Tume Huru ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sasa. Uamuzi huo umetolewa na Jaji David Ngunyale aliyekuwa anasikiliza shauri hilo la kikatiba ambalo limefunguliwa na wananchi watatu wakipinga waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Shauri hilo lilifunguliwa na mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba JUKATA Bob Wangwe, mwanahabari mstaafu Ananilia Nkya na Bubelwa Kaiza dhidi ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Katika shauri hilo nambari 19721 la mwaka 2024 walikuwa wanapinga kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 zilizotungwa na waziri wa TAMISEMI wakidai kuwa hana mamlaka. Pia walikuwa wanapinga uchaguzi huo wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 kusimamiwa, kuratibiwa na kuendeshwa na TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Serikali iliwasilisha mapingamizi ya awali kwanza ikidai tayari kuna kesi ya kikatiba mahakamani hapo inayofanana na shauri hilo na kwamba shauri hilo linapaswa lisimame hadi hapo kesi hiyo ya kikatiba itakapoamuriwa. Pia ilidai kuwa kiapo kilichokuwa kinaunga mkono hati ya maombi kilikuwa na kasoro za kisheria zisizorekebishika na kwamba kiapo chao cha ziada kilikuwa kinakiuka masharti ya kifungu cha 8 cha sheria ya mashauri ya mapitio ya kimahakama. Pia pingamizi hilo lilisikilizwa sambamba na shauri la msingi Oktoba 16 na 17 la mwaka 2024 ambapo mawakili wa pande zote walipata nafasi kuwasilisha hoja zao kuishawishi mahakama ikubaliane na msimamo wake. Katika uamuzi wake, Jaji Ngunyale kwanza alitupilia mbali pingamizi hilo baada ya kukubaliana na hoja za jopo la mawakili wa waombaji ambazo ziliwasilishwa na wakili Mpale Mpoki ambaye ni kiongozi wa jopo pamoja na Jebra Kambole. Jaji Ngunyale alisema kuwa mashauri hayo ni mawili tofauti, kwani wahusika wanatofautiana na kwamba katika waombaji shauri hilo ndio walioanza kufungua kabla ya kesi ya kikatiba na kwamba hivyo hoja yao haikuwa na mashiko. Ingawa alikubaliana na hoja za serikali ya kuwa kiapo cha ziada cha waombaji kilikuwa kinakiuka masharti ya sheria na akakifuta. Hata hivyo, Jaji Ngunyale alisema kuwa ameridhika kuwa shauri hilo lilifunguliwa mahakamani hapo kwa usahihi na kwamba linastahili kusikilizwa. Katika uamuzi wake, Jaji Ngunyale alisema kuwa kuna vifungu kadhaa katika sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji vinavyompa mamlaka waziri kutunga kanuni na kusimamia uchaguzi huo. Hoja ya waombaji kuwa waziri anaweza kuwa na upendeleo kwa sababu ya kuwa mwanachama wa chama fulani haiwezi kuwa na nguvu kwenye mazingira ambayo kuna sheria zinazompa mamlaka na kumwongoza katika kila hatua. Kwa kuwa kuna sheria zinazomuongoza kutunga kanuni, huwezi kusema kuwa alizitunga bila kuwa na mamlaka. Kwa hiyo, kwenye mazingira ambayo sheria zinamtaja waziri kuwa na mamlaka kutunga kanuni na kusimamia uchaguzi, hoja ya upendeleo inakosa nguvu. Kubaliana na hoja kwamba sheria hizo zilikufa moja kwa moja baada ya kutungwa kwa kifungu cha 10 cha INEC ni sawa na kuliwekea bunge maneno ambayo hayapo. Vifungu vya sheria hizo za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya na miji vinavyompa waziri wa TAMISEMI mamlaka kutunga kanuni na kusimamia uchaguzi huo vipo. Hivyo siwezi kusema kuwa waziri hakuwa na mamlaka kufanya hivyo na sheria hizo ni mbovu, basi hilo ni jambo jingine. Kuhusu hoja ya kwamba waziri alipaswa kupeleka bungeni muswada wa kutungwa sheria ya kuiwezesha INEC kutunga kanuni na kusimamia uchaguzi huo kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 10 cha sheria ya INEC na si kupeleka bajeti ya kusimamia uchaguzi huo kama alivyofanya. Katika uamuzi wake, jaji alisema kwamba siwezi kuingia kwa undani katika hoja hiyo kwa kuwa sheria hiyo mpya inayotajwa katika kifungu cha 10 cha INEC hakijatungwa na sheria zilizopo hazijafutwa, waziri alikuwa na mamlaka ya kutunga kanuni. Katika uamuzi huo amesema pia, kwa kuhitimisha, waziri alifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria iliyopo Kwa maana hiyo maombi haya yanashindwa na ninayatupilia mbali bila gharama, kwa kuwa hii ni kesi yenye maslahi kwa umma. Hizi ni ripoti za kimahakama juu ya uamuzi ambao umetolewa hii leo kuhusiana na kesi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa, hatua ambayo mahakama imeipa ushindi serikali. Mimi naitwa Mikaraba, tuungane kwa ripoti zaidi.